Naam, hujambo na karibu kwenye Himizo Leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Kumbuka kusubscribe chini ya video hii tunapoingia kwenye neno letu. Hakikisha kwamba umeclick neno subscribe, click notification bell, copy the link and share. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal number unaweza semezana nami pale SMS, WhatsApp, call na vile vile pia M-Pesa iko active ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Wacha tuingie kwa neno. Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuenenda kwa kiduchu tu katika himizo letu hii leo, na fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ikiwa ni 43 mstari wa 26. Ni wapo unafungua pale, tutarudi nyuma pia. Baada ya pale tutasoma mstari sura 41 mstari wake wa 21. Kwa hivyo tutakuwa narudi pale nyuma kidogo, lakini basi niruhusu tuanzie 43 mstari wake wa 26. Maandiko yasema vipi? Verse 26 of Isaya. Kwa hivyo basi karibu tena zaidi, tuende kwa pamoja kwenye himizo nami hapa VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam. Katika mstari wake 26 Biblia inasema kwamba niambie kama mna kisa nami, njoo tukahojiane, toeni mashtaka yenu ili tuone ukweli wenu. Anasema kwamba toeni mashtaka yenu ili tuone ukweli wenu. Kiswahili kinaweka pale vizuri sana, mashtaka. Mashtaka. Ukisoma kwa tafsiri zingine za Kiingereza anasema kwamba argue your case. Case, mara nyingi tukisikia kesi, unajua kesi huwa tunaenda kotini kwa argue case, alafu unashughulikia, ukishinda kesi, ukishindwa kesi, unajua what are the repercussions. Kwa hiyo basi Biblia inaongea kuhusiana na ku argue your case. Na mara nyingi mimi hukujuza hivi kwamba kesi ambazo jaji huamua, yani hata kama jaji atakuwa mahala ambapo tukio limetokea na maybe ashuhudie ama amesikia na kadhalika, lakini usipobeba ushahidi umpelekee kotini, yeye atatoa uamuzi kulingana na ushahidi ambao amepewa, kulingana na ushahidi ambao ako nao. Kwa hiyo basi utafikia mahali useme kwamba huyu jaji ako very unfair, huyu jaji mbona ameamua hivi, mbona amefanya hivi, lakini huyo jaji anatoa uamuzi kulingana na ushahidi ambao uko pale. Kwa hivyo niruhusu tu kwa sasa tumfanye Mungu katika masuala ambayo tunayo kwamba ye ni judge. Wakati unapoenda mbele zake, Biblia inaongea kuhusu argue your case. Naam, kwa Kiswahili imeweka vizuri sana pale kwamba njoo tukahojiane. Alafu ikasema toeni mashtaka yenu ili tuone ukweli wenu. Tuone ukweli wenu. Yaani uende mbele zake Mungu, you can argue your case. Na kumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alifika mahali akaambiwa, fanya hivi, andaa hii ugonjwa uko nao, hii ni kwenda unaenda. Kwa hivyo andaa nyumba yako kwa sababu ni kuaga dunia, unaaga dunia. Akapinduka, akaangalia kwenye ukuta, akamwambia Bwana, nimekufanyia ebi. Alikuwa na argue kesi yake. Ameambiwa na jaji kwamba hey, hii pahali unaelekea ni hivi, kulingana na uamuzi wa mahakama. Niruhusu niongee hivyo ndio angalau tupate kuelewa vizuri, andiko lipate kuingia vizuri. Kulingana na uamuzi wa mahakama, ugonjwa ambao uko nao, miaka yako umeishi ya kutosha, let me say labda umefanya kazi yako vema, umemaliza kile nilikuumbia ufanye, umemaliza. Kwa hivyo fanya hivi, andaa nyumba yako, naenda. Na ni ombi langu Mungu anisaidie wakati wangu miaka ile, at that good old age, nitakapofika pale, anisaidie nipate kujua tu wakati wangu umefika, niage watu wangu vizuri, niwaambie hey, wajukuu, vitukuu na kadhalika, niwaambie Mungu abariki, tunzeni, kaeni kwa amani, ishini, mtumikieni Mungu, fanyeni hivi hivi. Mwambie siri yangu katika maisha ilikuwa ni kumtumikia Mungu, ni waongeleshe vizuri, alafu nikilala na lala nikienda pole pole kwa amani katika miaka yangu ya uzeeni. Naomba iwe hivyo, si mambo ya kushtukia tu. Anyway, nisiende kule. Ni ombi langu Mungu anisaidie in future, those days, si sahi, at that good old age. Naam, Anyway, napoendelea pale naangalia pale katika story hii unapata kwamba Biblia inaongea kuhusiana na argue your case. Kwa hivyo kuna huyu jamaa akaambiwa, akasema wacha akarudi kwa mahakama, akasema can I appeal? Let me argue my case. Mungu, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia. Na Mungu akasikiza hiyo kesi akasema nimekuongeza miaka 15 zaidi, endelea kuishi. Akaongezewa miaka. Wakumbuka yule mwanadada ambaye alikuwa anashonea wengine manguo na nini, sweta kila, ambapo basi alipoaga dunia watu walienda wakaargue kesi yake kwa Mungu kwa niaba yake, na ameshaaga dunia. Wakasema no, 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 no. Walikuwa wanalia, Mungu huyu ametufanyia, huyu ametufanyia. Wakasema Mungu hapana, the ruling is not fair. Mungu hivi, na wakaargue. Alifufuliwa, alirudi kwa uhai wake. Kwa hivyo nawe pia mpendwa msikilizaji, hapa ndio Biblia inaongea kuhusu argue your case. Toeni mashtaka. Yaani tujue kwamba je, mko sawa? Maana niruhusu tu nirudie andiko hilo katika mstari wake wa 26. Biblia inasema kwamba niambie kama mna kisa nami, njoo tukahojiane, toeni mashtaka yenu ili tuone ukweli wenu. Kwa hivyo Mungu ako tayari. Ukifika mahali utoe kesi yako. Mungu ni kama jaji. Jaji amui tu, anaamua kulingana na mashtaka, kulingana na the way umeargue kesi yako, kulingana na ushahidi. Ni wakati tutende kila ambacho tukifika mahali kimeumana tunaweza tukaargue kesi yetu. Lakini wengi wetu njia zetu zimekuwa mbovu, hatuwezi tukaargue kesi yetu. Maana hata mwenyewe unakumbuka mme ambaye unaishi naye ulienda ukanyang'anyana mme wenyewe unaishi na yeye. Ukikumbuka ujana wako uliavya mimba, umeua. Ukikumbuka, yaani unakumbuka vitu vingi ambavyo umefanya. Na ulikuwa unasema niliokoka nikiwa class 2. Nikiwa class 2, lakini mambo umefanya between kuokoka class 2 mpaka saa hii. Ukiambiwa tu weke mbele unasema wachana nayo. Ndio tunafika watu wanasema the rest is history, wachana nayo. Anyway, ulipookoka ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya. Lakini mshahara dhambi, maana inakuwa dhambi kwa sababu ishaokoka. Kama hujaokoka basi labda unaweza kuwa unafanya tu makosa na nini, lakini wakati umeokoka inakuwa dhambi. Na mshahara dhambi, Mungu tusaidie that we may do the right things, ili ikifika pahali pa kuargue case. Ukienda kotini wakati unajua mashtaka yamewekwa mbele yako si ya kweli, umelimbikiziwa tu, unakuwa na ujasiri ukijua kwamba nina shahidi huyu, hata wakati wanasema niliua huyu mtu ama niliiba hapa. In fact nilikuwa saa hiyo wanasema sikuwa Nairobi, nilikuwa niko Kisumu wakati huo. Niko na proof Kisumu, angalia receipt, nilikuwa kwa hiyo hoteli, angalia hii, nilikuwa huko, hata nilienda kuwithdraw pesa kwa account yangu Kisumu. Angalia, watu angalia, mpaka wanaenda kwa bank wana confirm kweli uli withdraw pesa. Yaani uko sure kwamba sikuwa Nairobi, akisema nilikuwa Nairobi nikaua. Ni uongo. Kwa hivyo una ujasiri, lakini wakati ambapo unajua uko guilty, ai, inakuwa na uzito zaidi. Anyway, niruhusu tusome pia andiko ile Isaya tu, bado turudi nyuma kidogo katika sura yake ya 41 mstari wa 21. Maandiko yanasema vipi? 21. Mwenyezi Mungu mfalme wa Yakobo asema, enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu. Unajua we are gods. Ukisoma Biblia inasema we are gods, si ni miungu. Tuko ni tumungu tudogo. Niruhusu nisome hivyo kwa Kiswahili nipate kunielewa vizuri. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba toeni, sehemu ya mwisho, njooni mtoe hoja zenu. Hoja zenu. Wengi tunaassume kwamba kwa sababu tumeokoka, tunampenda Mungu, Mungu yafaa tu, yani ajue. Mungu ajue kwamba anahitaji chakula, Mungu ajue kwamba, si kwamba hajui, lakini ametupa nafasi ya kutoa hoja. Amekuwa kama jaji, anahitaji tuongee, tusemezane naye. Maana kama ni hivyo basi hakungekuwa na haja ya kuomba, hakungekuwa na haja ya kutaka kuokoka, kwa sababu Mungu anajua wahitaji kuokoka. Kwa hivyo unaokoka automatically. Kwa hivyo Mungu anakutendea. Kuna vitu ambavyo Mungu anatutendea bila sisi kujua, lakini kuna vitu vingine ambavyo Mungu atatupa nafasi ya sisi wenyewe kutoa hoja, kwenda mbele zake, kuomba ndiye aweze kutendea. Ndiposa maandiko yanasema ask and shall be given unto you. Knock and the door shall be opened. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wacha basi Mungu akapate kutendea, lakini zaidi toa hoja mbele zake. Do you want a job? Then enda mbele zake, mwambie Mungu, nikipata hii kazi nitafanyia hivi na hivi. Toa hoja zako ambazo ni kweli, si kama za wanasiasa ambao mara nyingi tunajua kwamba wanaweza kaahidi chochote ili wapate kura. Naam, vile vile pia unaweza fika mahali, je, wataka kuolewa? Toa hoja zako. Umekaa miaka nyingi, toa hoja zako. Explain, jieleze. Unataka gari la kufanya?
Ndio uringie watu, unafungua dirisha unaweka mkono mmoja nje ndio anze kuringa. Hey, siku hizi naendesha masini bwana. Mkoaje? Niweze hata patia mtu lift. Toa hoja zako. Wahitaji hela nyingi ufanyie? Ufanye nini hizo hela nyingi? Si zile uko nazo za kutosha. Hujalala njaa, kwani wataka nyingi zaidi? Toa hoja zako. Wahitaji nyumba ufanyie? Si unaishi kwa nyumba ya mtu? Haya, toa hoja zako. Yaani chochote kile. Wahitaji simu mpya, toa hoja zako. Wahitaji kupona. Wewe sasa hivi labda huna uwezo wa kutembea, huna uwezo wa kuona, unaumwa na tumbo, unaumwa na kichwa. Wahitaji kupona. Kwa nini? Kwa nini upone? Toa hoja zako bana. Anyway, of course hoja zako unasema Mungu ulinifia msalabani ili niwe mzima na nahitaji kuwa na sauti ili nipige shangwe na kelele kwa ajili yako, nikushangilie, niombe, niombee watu, nifanye. Yaani toa hoja zako. Kwa ajili ya muda niruhusu nisiendeleze, lakini toa hoja zako. Mbona wengi hawajatendewa? Ni kwa sababu hata hoja zenyewe hatuna. Wenyewe tu we are guilty even before. Mungu tusamehe. Mungu tusamehe. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, toa hoja zako. Usingoje tu yatendeke. Mungu atakutendea. Yeye ni jaji wa haki. Kwa jina la Yesu. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, Mungu akutendee wema. Toa hoja zako. Naam. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na kidogo tu pale nikujuze kwamba iwapo ungependa kusemezana nami pale, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Yes, 49, sawa. Naam, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza andika SMS, andika WhatsApp, kwenye WhatsApp unaweza piga WhatsApp call, unaweza tuma WhatsApp message na kadhalika. Vile vile pia unaweza pia sema wacha niwe baraka kwako wherever you are. Kama ni kimataifa unaweza kwa baraka kupitia kuna ile send wave na kadhalika. Mbinu zozote ambazo ungependa kutumia, au vile vile pia unaweza moja kwa moja kutuma, sema kwamba Victor, kunywa kikombe cha kahawa. Majuzi nilipata kuna mchungaji mmoja kutoka Machakos akasema, Victor, wacha niwe baraka kwako. Mchungaji, nilipokea, Mungu akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza sema tu wacha msimu wa baridi Kenya, nitume kikombe cha chai. Nambari ya M-Pesa iko active ni 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema pote pale ulipo. Ni hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na tunapozidi pale hakikisha kwamba hapa chini kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link, hapa juu kuna link, just copy that link and share. Alafu kuna thumbs up, click thumbs up inaonyesha like. Alafu weka comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nimezungumzia. Nipe ujumbe wowote ambao ungependa kunipa, comment yoyote, na vile vile pia nijuze unatizama ukiwa wapi. Nawapenda sana. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Nawapenda sana, lakini toa hoja zako. Lakini unatoa tu hoja zako iwapo zipo, iwapo kabisa nawe pahala ambapo upo unamtumikia Mungu, unamfanyia Mungu kazi, unajitolea kwa kazi ya Mungu, unatenda haki, hautendei wengine unyama. Maana unaenda kutoa hoja hivi, lakini kuna mwingine amepiga magoti analia, anasema huyu mtu amenidhulumu, huyu mtu alinajisi mtoto wangu, huyu mtu ameniibia pesa yangu, huyu mtu amenyang'anya position yangu, huyu mtu amenionea na kadhalika. Unapofanya hivyo na mwingine analia, tatizo. Unapofanya hivyo unatoa hoja zako, ili hali jamii yako umeiacha inateseka. Ishi right, alafu toa hoja zako na Mungu ni mwaminifu. Lakini kabla pale, iwapo kuna mengine yote maovu, mengine yarekebishe kwanza, tengeneza kwanza njia zako na Mungu. Na baada ya kutengeneza njia zako na Mungu, bila shaka hapo ndio utakuja sasa utoe hoja. Of course njia zako na Mungu na wale ambao unaishi nao, vertical and horizontally. Tengeneza njia zako, alafu ukienda kutoa hoja uko sawa, na itakubalika, mambo yatakuwa sawa. Wakati mwingine tunakosa kutoa hoja ndio hatupati, wakati mwingine njia zetu si sawa na wale ambao tunakaa nao. Mzazi wako anaishi huko shago, analala njaa, analia kila wakati usiku, mateso anapitia, ile hali wewe uko na mali mpaka unatupa. Nani mzazi wako? Mke wako umemwacha ushago anateseka na watoto, na wewe unakula nyama choma huko kila siku, alafu unaenda toa hoja, wale wanalia kule, una Kimbiana na mipango ya kando, ndio utajua hujui, haitajibiwa. Kwa hivyo Mungu atusaidie, atusaidie. Alafu toa hoja zako, mambo yatakuwa nywee. Subscribe, click notification bell, semezana nami. God bless you. Victor Mandala nasema bye bye. God bless you.